Majamaa, wacha nipeleke na rada venye gava huwanga inadeal na wasee wenyewe wamesumbua maarea. Imefika mahali yenye mjuste ashakuwa ni most wanted. Na imefika mahali yenyewe hawa just wanaona huu msee ndio kukuwe na amani maarea, lazima afanye nini? Lazima kuwe neutralize. So inaanzaga hivi. Kuna mjuste anajulikana kama investigative officer. So ni mjuste mwenye anakujaga anachukua file. Akichukua hiyo file, anaanza kuipitia hiyo file kuangalia venye hiyo file iko. Anaangalia anaona huu mjuste alikuja akaripotiwa, akashikwa, akapelekwa Mbwenya, akasoma mashtaka, akaenda akakaba. Akakuja anafanya ugondi. Tena akashikwa, akitoka na kama na repeat. So just ukaa chini wanaanalyze, wanaona place imefika, huyu mjuste hafai kuishi. So na kamingi wanatana mkutano na kaa chini wanaambiana huyu so and so place imefika, huyu msee nafaa afanye nini? Either ahame hii area ama aende kwa baba. So venye na happeningi unapata sasa wamesha make decision msee anafaa aende, but lazima wakuje kwa ground wajue how they are going to tackle msee na vile watamshika na wamanyurie. Juu huwezi come tu out of nowhere tunakam kuchapa msee. So what happens, wasee wa CRIB kwa DCI ndo either watafanya hiyo kazi ama wata request someone from the intelligence, kwa sababu hapo kwa intelligence inakuwa na core value saba. So unapataga moja ni domestic investigation. So hapo tunapata mafedi ama yo police division itaomba usaidizi kutoka wapi? Kwa National Intelligence Service. Waambie, "Ni aje, kamini mtusaidie ku collect data ya msee fulani, tujue vile tufanye tum round." So msee akikam area ana kama ajifanya anaishi hiyo area yenye huyu mjuste yako. Akikam hiyo area, juu ni msee wa kukam, haizi kam na apate ati intelligence kutoka kwa hewa. Lazima atakam atafute mainformer hiyo ma area. Na most of the time mainformer wengi wanakuwaga mama wa mboga na wanakuwaga mzee wa mtaa na chief. So anakam anapatiwa intel. Akisha collect intel aipate na verify, ajue huyu msee anaishi mahali fulani, ye hukunywa pombe mahali fulani, ye hukaa base mahali fulani, ye hupita barabara fulani. Yani huyu msee ashajua way of life ya huyu msee anafaa apigwe. Anakam, akisha analyze, ana forward kwa au mafedi. Now place kuna divisional police station inakuwa na group inajulikana kama SPIV, SPIV ama SPIV. Au ni a group of officers ambao wametrustiwa kudeal with specific kind of criminal activities. Sasa hawa wasee wa SPIV wanakam wanapatiwa hii intelligence yenye imetoka either kwa msee wa CRIB ama imetoka kwa msee wa intelligence. Unaelewa? Wanakam wanaambiwa ni aje, ndio information. So jamaa wakichukua information wanakaa chini wanaangalia, oh, msee hupita saa fulani, hutembea masaa fulani, yeye huingia kwake saa fulani. So hao ndio wasee wata decide when they will get hold of that person ama when they will hold wachape huyu mjuste wamanyuri. Unaelewa? So hao ndio just waga wanakaa chini wana decide. Lakini wakiona huyu mjuste ni critical ama ni mjuste mwenye hutembea na watu na ni msee mwenye pia ako armed, ni msee mwenye hutembea akiwa ako na shang, they can request for backup from HQ. Wanaambia wasee wa HQ ni aje, kamini mtusaidie tujue venye tufanye nini, tuchape huyu msee. So utapata kuna